Takuwa na Neema Misana ambaye ni mdau wa vijana. Karibuni sana.
Asante sana.
Neema, uko tayari kuwania?
Niko tayari.
Uko tayari, lakini wewe ulishawania tayari nikikuangalia.
Yes, nishawania toka 2015.
Ulitoboa?
Nilitoboa.
Kutoboa lugha ya kaskazini, sijui sasa ulimudu, ulifanikiwa ya iwe.
Nilifanikiwa kwenye, nafikiri historia kidogo naifahamu. Nilifanikiwa kwenye chama kupita, lakini sikufanikiwa kule kwenye kupitisha jina langu sasa, kwa sababu mimi niligombea viti maalum diwani.
Okay.
Yes, nikiwa mdogo sana.
Aha.
2015.
2015 ukiwa mdogo, ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Yes. Nilikuwa na umri wa miaka 21.
Aha. Labda nini kilikusukuma? Tayari ulikuwa ushapata mafunzo Ivarokea ama kuna ile yule Neema mwenyewe mwenyewe Misana?
Kipindi kile ilikuwa mimi tu mwenyewe mwenyewe nilikuwa nafuatilia viongozi wengine, napenda uongozi. Kwa hiyo nikawa na role model wangu ambao walinifanya nikakuta na mimi na hiyo napenda kuingia kwenye mambo ya uongozi, kwenye siasa. Nikawa nimeingia, lakini Mungu alisaidia nikatoboa, lakini sikutoboa ile kupita sasa. Unajua kwenye viti maalum unashinda ndani ya chama, ila kwenda kule ndo nikaambiwa bado mdogo. Ehe, yani kwenda sasa ni kwamba jina langu liende ili niwe bado mdogo, nisubiri kwanza.
Uliambiwa bado? Tukumbushe, ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
21.
21, bado mdogo.
Yes.
Ehe.
Nikaambiwa bado mdogo. Sasa niliumia sana.
Naona
Nikaambiwa subiri mpaka 20, anaweza akawa tayari ameshakuwa. Sasa miaka 5 kwa kijana kusubiri wakati tayari ameshajitengenezea nafasi inaumiza. Kwa hiyo iliniuma, nilienda, lakini mwisho wa siku nikaamua kubadilisha njia.
Okay.
Nikapitia kwingine. Basi, lakini mpaka sasa hivi pia bado nina hiyo, natamani kuwania tena nafasi yoyote, hasa kipindi hichi cha serikali za mitaa.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kuna kata imempoteza diwani ya mchapakazi sana bila kujijua.
Wakata gani?
Hiyo kata ulienda kugombea. Yaani kipindi kile.
Kipindi kile au unaotaka? Kipindi kile ilikuwa kata ambayo ina nani? Niligombea viti maalum. Viti maalum sio kata.
Aha, okay.
Viti maalum ni vile niligombea udiwani wa viti maalum kupitia kwenye chama, ambapo sasa hapo inategemea kwamba hicho chama kimepata madiwani wangapi, asilimia fulani inapatikana katika hao madiwani, kama ni wawili wa viti maalum. Na ilitokea kweli kwenye chama changu kile walipatikana wawili wa viti maalum. Sasa walipopatikana wawili, mmoja wapo sasa nilitakiwa niwe mimi, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshinda. Ila umri sasa wakasema huyu bado mdogo. Nikiwa na miaka zaidi ya yani 21 na plus.
Oh. Kwa hiyo wao walitumia kigezo cha umri.
Walitumia kigezo ya umri kwamba Neema bado ni mdogo.
Okay.
Kwa hiyo tumpe kwanza huyu mama na huyu mwingine, alafu baadaye tutakuja kumpa yeye sasa.
Ah.
Lakini yeye asubiri mpaka 2020.
20 juzi pale.
Juzi pale sasa ningesubiri mpaka hiyo juzi.
Ehe. Hebu tupe part 2 sasa.
Ya juzi.
Ikawaje sasa?
Ya juzi. Mimi nilichokifanya, kwa kuwa kule niliona